Mimi msikilizaji, nilikuwa nataka tuzungumzie. Acha nirudishe hiki kibao chini kabisa. Nataka ukuwe makini usikilize, alafu ukisikiliza unazungumza na mimi kupitia 0700352212, 0700352212 au 0745449546, 0745449546. Yes, tatizo leo tuko nalo ni hili. Kuna huyu bingwa ambaye amenitumia ujumbe mfupi na amesema, "Baba Stisi, usiweke jina langu hewani bwana. Washikaji wengine wanaweza kuwa wanasikiliza na wananisikia na pengine wanaweza kunihujumu, lakini mimi nataka usaidizi." So huyu bingwa anasema namna hii: "Baba Stisi, mimi nilipatikana kwamba sina uwezo wa kuwa na mtoto, yani ana uwezo wa yani anaweza chapa tu kazi lakini hakuna matunda. But akamtafuta msichana akamwoa, lakini wakameka deal, msichana akapata ujauzito na jamaa akasema hiyo mali ni yake, kila kitu kiko sawa. So mtoto amezaliwa, mtoto ana miaka 3 saizi, lakini jamaa anasema tatizo lake liko hapa. Kila wakati wakikuwa na mzozo na mke wake, mke wake humkumbusha na humtusi kwamba yeye aliangukiwa na gunia. Unasikia? Yaani kila wakati amekuwa sasa akikereka kwamba mke wake anazidi kumwambia kwamba wakizuzana tu kidogo, hey, be, bla, hey, wewe kwanza uliangukiwa na gunia. Sasa jamaa inabidi acheze chini kama yeye, na amesema kwamba amekwazika sana kwa muda na wazazi wake hawajui. Sasa anasema kwamba amechoka kwa hii ndoa na anaona kwamba ye anashindwa jinsi sasa ataambia wazazi wake kuhusiana na hali yake ndiye aweze kupata mpenyo kutoka kule, juu hana reason hasa ya kutoka kwa ndoa hiyo. Wazazi wake wataanza kumuuliza, "Hey, kwa nini umetoka?" Alafu unajua hawezi sema ati ni kwa sababu ya hii nini. So anajiuliza, bwana, nivumilie kukaa kwa hii ndoa ama niambie wazazi na nijitoe, niamue tu kuishi na aibu yangu bwana. Maoni yako kwa 0700352212 au 0745449546. Jamaa alimake deal na mke wake, mke wake akapata ujauzito, lakini na jamaa aka take care of. Lakini tatizo ni kwamba sasa yeye juu amejijua hana uwezo wa kuzalisha au kumpa mwanamke bele. Amekuja akagundua kwamba sasa mke wake ameanza kuchukulia advantage, anamtusi sana. Wakigombana tu kidogo anamwambia, "Hey, wewe ni wale watu mnabeba gunia 90 ya mahindi ikakuangukia." Unaona hiyo design? So jamaa amesema manzee amekuwa akikereka sana na kereka na nakerwa sana na hiyo matusi ya aina hiyo. So chenye ameamua anasema kwamba tatizo anataka kutoka kwa hii ndoa, lakini sasa anashindwa wazazi wake watasemaje? Anashindwa kuwapea hiyo reason. Hiyo ndio reason juu wazazi wake hawajui. Zungumza na mimi. Hakikisha kwamba ukinitumia ujumbe mfupi kwa 23669 unaanza na neno West FM, alafu mimi napata ujumbe wako kirahisi sana. Nimeona vimulimuli already vimeanza, so wacha twende direct. Mtongo wa kwanza, Jalov.
Huyu unaongea na Pius Wera kutoka Shibanga.
Shibanga, mnasemaje Pius?
Shibanga tuko wazima.
Nashukuru sana bwana.
Tumekupata kwa njia iliyo mufti sana. Nikiingia upande wa mjadala, wacha niseme hivi.
Yes I.
Ubaya hao watu hawako pamoja waelewane kwa njia mzuri, hata kama ni kwa shida iwe kwa raha. Jambo kama lile lisije likasikika. Kama angekuwa amekaa pamoja kuelewana, tafadhali mwenzangu, shida hii unajua ya kwamba ninayo. Hamna haja tukikosana uje ukatambua jambo kama hili na ilhali nilikuambia wasiwasi.
Asante sana Pius. Alright, Pius amesema bwana, inakaa watu. Wacha tusikie mbingwa mwingine anasema nini. Jalov. Jalov? Ah, kimya. Jalov.
Vipi nimesikia?
Yes, vipi?
Ezron hapa maeneo ya Chepkoyo.
Ah, mpakani mnasemaje? Leo kaka mnasemaje kule bwana?
Atu ni Chepkoyo.
Oh, Chepkoyo. Oho, samahani bwana. Upo salama Ezron?
Sasa mimi niko chonjo Baba Stacy.
Yes.
Sasa nikizamia kwa mada,
Yes I.
Baba Stacy, mimi naamini mkishapendana mke na itabidi afiche aibu yako na anyamazie mambo yako ili mmeelewane kwa nyumba. Ukiona mtu anatangaza mambo yako ati mmepitana kidogo, hiyo hakupendi. Hiyo jamaa mimi namshauri ajitoe kwa hiyo ndoa na aambie wazazi yake
Oh, hiyo ndio suluhu tu.
kabisa, Baba Stacy.
Asante sana Ezron. Ehe. Anasepa kwa nini? Ehe, upande ule hakuna mtu. Ehe, acha niangalie pale huko upande kwingine. 0700352212 na 0745449546. Unazungumza na mimi. Ehe. Jalav.
Yala bwana,
Yes.
naongea na Henry Mwanji kutoka hapa Ivika leo.
Henry.
Sasa mimi nitaambia huyu mwenzangu yeye avumilie tu, juu kama walipanga wakakaa wakasikizana, yeye hana uwezo wa kupata mtoto na akakaa na bibi yake wakaelewana wapate mtoto nje. Sasa hata akisema arudi kwa wazazi wake na hiyo kupanga kuenda kuambia wazazi wake huenda watamchukulia aje, na ishafanyika kitambo. Ni hayo tu, namwambia avumilie tu.
Asante sana Henry, anasema jamaa zidi tu kukapo tu kwa jikoni asikuwe na wasiwasi. Jalav.
Halo Jalavu, umempata Manchester Lwakhakha mpakani.
Yes. Mpakani mko namna gani Manchesebe?
Nakwambia mpakani tunachapa kazi kutafuta pesa ya Uganda na Kenya ili tujikimu nayo kwa siku ya leo.
Hey. Safi sana.
Sasa tukiingia kwenye mada, unajua ukificha mgonjwa utasikia kilio.
Yes I.
Sasa afadhali uweke mambo hadharani, uende wazee watakusaidia. Uende kwa ukoo yenu, kuna mtu alikuwa na shida kama hiyo na akasaidiwa kwa njia fulani, akarudi kwa hali yake ya kawaida. Sasa si vizuri anyamazie ama afukuze mwanamke aondoke hivyo hivyo, apeleke jambo kwa wazee wake wa ukoo
Umesema yeye aseme tu.
na atasaidika na wazee.
Asante sana. Ah, huyo anasepa. Jalav.
Halo Baba Stesu, hapo
Si jambo kaka, vipi?
salama kabisa. Huyu ni Hasla Peter Bwayo Chepkoyo hapa mpakani.
Yes, mpakani nasemaje Asura?
Mpakani tuko chonjo kabisa, tunakutegea na kwambia mpakani hapa sisi hatubanduki
Hata usibanduke bwana.
na kabisa kabisa. Sasa wacha niingie kwa mjadala.
Yes I.
Huyo mama ana makosa makubwa sana. Hakuna siku mimi nimesikia mbwa mwizi wakati naiba mahali alafu inarushwa mawe ati inapweka, haipweki. Yeye angetulia katika ndoa yake na anyamaze kabisa, hata kama alikuwa aliiba nje na akapata hiyo mbegu, angenyamaza kabisa kama maji kwa mtungi na maisha iendelee. Lakini sasa kama ameanza kupweka, huyo jamaa ana haki ya kumuacha atafute mke mwingine wakae naye, hata kama aliangukiwa na gunia. Asante sana.
Asante sana. Jalav.
Nimeingia mpakani, nimeriwa mpakani.
Yes Mary, uko salama?
Tuko salama, tunaona Asola ametoka, mimi na nimeingia.
Nimeshukuru sana.
Sasa nikupatie kwa hii mada, huyu ndugu atoke tu kwa hiyo ndoa, aende kwao kwanza, washauriane, hata kama atapata mke mwingine aoe, kwa sababu matusi hata itamletea pressure, kwa sababu amejua uji yako, nani atakakua. Kwa sasa mwenye unaishi naye anajua kila kitu yako, wewe hauna mbegu. Ondoka tu polepole, uende nyumbani, aenda apata advice huko.
Asante. Asante sana Mary. Jalav.
Jalab, habari ya saizi?
Yes. Saizi niko salama sana. Upande wako uko namna gani?
Mayele ni wa Brigidia.
Helen wa Brigadier.
Yes, wacha niingie kwa mada.
Yes.
Huyo mwanaume aenda ambie wazazi wake, alafu wajue vile watamsaidia, maana huyo mwanamke atamfanya tu hata ajitie kitanzi. Twende mbele.
Asante sana Mayo wa Brigadier. Jalav.
Halo West FM, habari ya studio ndugu yangu.
Studio kuko sawa bwana, popote ulipo uko namna gani?
Bana, bila shaka unaongea na Chopu Mtambo o mtasema wana milama hapa tuko jonjo.
Yes.
Kabla sijaenda kwenye mato, ache niambie Joseph wa Lwakhakha nikotee Emili wa Lwakhakha aseme ndugu yako Chopu Mtambo amekusalamia.
Asante.
Kwa hivyo nikienda kwenye mata, Unaona ndugu, hakuna siri ya watu wawili, na mwanaume afungangi viraka akienda kwawe. Yeye wache atulie kwa nyumba mpaka mwanamke amtusi. Yeye akiamua afunge viraka aende bure, yeye akienda ndiye atachekwa mwanaume mwenye alianguka na kunia. Na tena wanaume, hata ukianguka na kunia, jameni, usiwahi leta mwanaume mwingine kwa nyumba ili akupikie nyundo. Ujue kuwa mfano kama ng'ombe, hata wakitoa mayai bwana, inakuanga na wivu. Na twende mbele ndugu yangu.
Asante sana Jalove.
Baba Stacy,
Yes, I
mambo
niko fresh sana wana papa. Namna gani wewe?
Sijalavu imeshika, alafu simpeko tu watu wa mpakani zawadi yake, yani wamefuatana kwa laini mpaka nikashindwa wa jamaa.
Hey. Meria tume namba ama namna gani? Ama asla?
Nyinyi muwapatie zawadi yani ni kama yani ndio wale listeners number one katika West, yani wamefuatana watu tano wa mpakani peke yao.
Ehe, hatari sana.
Kurudi kwenye mada jala, huyo jamaa Baba Stacy kweli ni kitu yenye inahuzunisha sana, kwa sababu huyu mama mwenyewe ameharibu maisha yake, kwa sababu ilikuwa ni kitu ya siri. Kama kungelikuwa na mali ya boma hiyo, labda mtoto wake ndiye angekula, lakini sababu kila mara na mtusitusi ati wewe uliamka na gunia, huyu si mtoto si wako. Unajua ikifikia watu wa nje itabidi watu waanze kuchukia mtoto na hata huenda wakamuua. So kilioko huyo jamaa acha afukuze tu mama aende, naye atafute mke mwingine, hata kama ako na watoto alete wenye wako na watoto alafu waishi, ili asikuwe na ile upweke ya kuishi ile raha ya kuona mtoto kwa boma. Asante.
Asante sana papa. Jalove.
Hello Jala, mimi ni Nancy kutoka Nang'anda.
Yes. Yes Nancy.
Mi naambia tu huyo mwanaume avumilie tu, kwa sababu yeye ndiye aliamua avumilie tu kwa hiyo ndoa na huyo mwanamke,
Yes. Atulie tu hapo.
atulie tu hapo naye.
Ehe, asante sana Nancy. Nancy amesema huyo atulie tu pale tu. Matusi pea kabisa. Jalove.
Halo Jala,
Yes.
Moses Alemba Bondeni Kinyoro.
Kinyoro, mnasemaje kule bondeni?
Huku tumetulia tu, tumengoja tarehe 9 tutume watu nyumbani na tuandike wengine.
Hiyo ni mzuri sana bwana, ni haki yako.
Sasa nikiingia kwa mada, hiyo matusi ni mzito sana, hata kama ni mimi hapa siwezi vumilia bana. Mimi naenda kutafuta mwingine na nea karibia mbele. Yeah.
Asante sana bwana. Jalove.
Halo.
Yes.
Aje aje.
Niko fresh sana bwana, vipi wewe?
Safi, mimi niko mzima. Ya Manu mtoto wa Ndanje Fundi.
Mtoto wa fundi bwana, uko namna gani bwana?
Mimi niko poa hapa Sigalagala, naenda kule nyumbani Bungoma Seretani, lakini nimesikia mjadala vyema sana.
Yes.
Ndugu yangu, niseme kwamba kwanza niseme pole kwa huyu mwanaume, kwa maana hiyo kwanza ni hamaki, kwa maana akimpata huyu mke wake walagiri kwamba hiyo sira sitoe nje. Fika pale mwanamke ashapata mtoto pale nje, aanze kumtangaza huyu mwanaume kwamba mtoto si wake, sio nini. Mimi niseme tu kwamba wacha aenda aite wale pasta pale kanisani wakuja mshauri, na pia aite baba yake ama mama yake, pande zote mbili wajue watafanya ni, kwa maana nimejua hiyo pia ni jambo la aibu sana, waliagree fike pale pia tena ikawa hivyo. Kuna hapa rafiki yangu mmoja, ndugu yangu pia ni Paulo, wacha changie kidogo kwa ufupi tu. Bro, changie mjadala.
Halo, halo ndugu yangu.
Salama sana Paulo, uko namna gani bwana?
Mimi niko poa sana hapa hivi Maturu, naelekea huko saidi ya Bungoma na bro yangu hapo Manuel. Waja tu Mungu amreheme na mlase pema.
Ah, hehe, wewe ushamumaliza, ushaua yeye bwana. Jalove anasema huyo. Jalove.
Jala.
Yes.
Sema mtu yangu bro.
Niko salama sana bwana. Anasepa kwa nini Jalove? Malala kutoka Ematungu anasema yuko ndani. Sasa huyo jamaa awachane na hayo maneno, akae tu na mke bure. Hey, hakuna mke mwingine mwenye atakaa naye. Huyo mke afiche tu mambo mengi bure. Akianza kupita mahali watakuwa wanamsema. Hey, hey. Safi sana. Aha, Malala amerudi pale.
Huyo jamaa aambie wazazi wake na achane na huyo mke, maana wakizidi kukaa wataishi pabaya. Asante sana Ezron kutoka Chipkoyo. Henry Lumumba, Andrew Lumumba kutoka Chogoi anasema baba Stacy, huyo mwanaume acha avumilie bana, na hiyo ndoa avumilie ndani ya hiyo ndoa, kwa yeye mwenyewe anajua ndiye ana shida ya kuzalisha. Na au kama angejua, alikuwa anajua already tayari huyu jamaa tu, wasikilizaji, ni kwamba huyu jamaa already alijua, yeye anajua tatizo lake, na ndiye akapata mke akamwambia, na akamwambia tunaweza fanya hii mambo, wewe bora upate kainja alafu ulete na mimi na tutakuwa hii ni siri yetu. Lakini sasa mwanamke bwana, akikasirika akigundua mafuta ya mboga imeisha kwa nyumba, anasema Jalov.
Halo. Unapata Moses Mutambo kutoka na Milama Junction, ndugu ya Jobu.
Yes Moses,
Sasa waje niseme hivi, tayari huyu mwanamke tayari ameaibisha huyu jamaa, hiyo sio ndoa. Aachane kabisa, atafute bibi mwingine. Twende mbele tuko.
atoke hapo kabisa. Asante sana Jalov.
Hello Jala. Jambo.
Si jambo bwana, kaka vipi?
Salama sana, umetoka hapa Ivona. Mampata Hamilton.
Yes, Huntington kutoka Ivona bwana.
Kwenye mada, huyu mwanaume ameishi na huyo mwanadada na amemwaibisha, na huyu mwanadada anaelewa vizuri sana shida ya huyo mwanaume. So mimi naweza sema huyu mwanaume avumilie vile huyo mwanadada. Hakuna mwanadada mwingine anaweza kaa na huyo mwanaume kama si huyo mwanadada. Hayo tu ndio yangu,
Atulie tu pale.
atulie tu pale.
Asante sana Jalov. Jalov?
Hello Jalov.
Yes I.
Au ni aje baba?
Niko fresh bwana, vipi?
Ah, umepoa sana, umepata Manjoro kutoka hapa Nyortis manzee.
Yes I.
Saa huyo jamaa hiyo ina shida kama hiyo walikubaliana, hiyo ina ngori, bora yeye asipatikane kwa shamba ya wenyewe usiku, apatikane tu kwa shamba ya kwake usiku, hiyo iko sawa.
Jamaa kitu inamuuma bwana. Ni kila siku anatukanwa. Anakumbushwa huyo mtoto sio wake bwana.
Ya vumilie tu vile wenyewe waliaidiana baba.
Aya, shukran. Jalov. Jalov? Aha, Jalov.
Baba Stacy.
Yes I.
City Studio.
Kuko salama sana, kuko fine, thank you bwana. Popote ulipo uko vipi?
Aisani mwenyewe gavana wa Jala, mimi niko fiti, tukawa nasikiliza polepole na mama Shina, shabiki wako sugu sana anaitwa Ben.
Yes, mgote bena.
I tell you nakusikiliza wamepokea masalamu. Sasa Baba Stacy, acha niseme hivi kwa mdahalo ni mwenyewe jina kubwa kisha Olviwa Lugari. Okay, Baba Stacy, mimi nitasema hivi.
Yes.
The devil you know than the angel you don't. No, no, no.
Yes I.
Sasa huyo msee all the way hiyo wakati wenye wamekwanga na wife wake mpaka hiyo challenge yenye ilimuaffect Baba Stacy na akamrevealia ya kwamba mimi sina uwezo ya kuproduce zile
Hizo.
hizo vitu hizo za kunini mtoto, unaona. Then wakakubaliana. So wife wake naye amekuwa mbaya zaidi, hiyo kiwango yenye amefika mali sasa imeanza kwa like abusive in the house, akitake that issue for advantage. Mimi nitamwambia hivi, ndugu yangu, chukua hiyo step ya haraka, quit hiyo marriage mbio, na usimwambie wewe weka funguo toko kwa Uhuru bag, rudi kwenu mashinani. Unaona Baba Stacy, mimi naongea hivi, mimi kama mama, unaona hatuwezi kataa juu hata chukulie mimi ndio nimejifungua huyo kijana. Wewe kijana wangu, mimi siwezi kataa kusikia lile jambo lolote ambalo linakuhaunt kwa life yako. Unakuja unataka to share out, unatueleza mimi na baba yako. Siwezi kukufukuza, wewe ni mtoto wangu, si ndio wenye tulikuzaa, lazima tutakusikiliza. So unaona kitu yenyewe kijana atafanya Baba Stacy, iende mbio mbio na aende kama kwa ile sombo mood, unaona awakalike polepole, aongee na wazazi wako, akwambie ili happen hivi, yes tukapata mtoto but hakuwa wangu, but ninatusiwa zaidi kuliko atachukua step nyingine hadi anaweza fikia kiwango aseme sioni umuhimu wa hii dunia kama nimebaki kiwango cha kutusiwa, unaona.
Yes. Aya.
Asante sana Vi.
Acha asi give up. Ni Olviji Nakuba mwenyewe gavana wa Jala.
Safi sana. Jah love.
Jalafu bro.
Yes I.
Habari ya mchana jioni jioni.
Mchana yangu ipo salama, yako iko namna gani?
Yangu iko tu poa bwana, umempata sasa kima niko hapa Malakisi.
Yes.
Mi nasema wewe jamaa kikosea kusema ati yeye asalishi, yani aproduce mtoto mbegu. Mimi kama mimi Evans, mimi siwezi nikaambia mwanamke ati nimeoa hiyo alafu niseme maskini sina nguvu ya kusalisha. Mimi ndanyamaza tu kama na yeye kimapenzi tu kimapenzi, lakini kama kupata mtoto labda bibi ajue tu mimi sina kuproduce mtoto, yeye ndiye atafute njia ya kisiri tu bila kujua mimi, bila kuelewa nini inaendelea.
Asante. Jah love.
Hello.
Yes.
Mimi ni Jaso kutoka Kakamega.
Uko namna gani baba?
Tuko tu poa kwa Kakamega, lakini unaona huyo jamaa?
Yes.
Huyu jamaa si wahi toka kwa ndoa bwana. Wanamdanganyia toka kwa ndoa, mwanamke atoka aenda bado anaharibu maisha yake sana. Unaona?
Atabaki firifiri tu.
Tabaki free, abaki maisha yake itakuwa itahofia sana, unaona?
Asante baba.
Maisha ndio inaanza hivyo na haijaanza bado, bado haijaanza, unaona?
Bado ndiye ameanza tu.
Itaanza sasa. Ameanza maisha sasa. Maisha sasa itafika kwa mbele, maisha itakuwa poa, itakuwa smart, unaona?
Asante bwana.
Ya baba, tena mbele.
All right. Yes I. Pastor James Kipyegon Wanjoro Chipchoina anasema namna hii bwana. Anasema mimi nazungumza na huyo mwanamke ya kwamba Mungu tu, ati ni Mungu tu. Kwa maana kumbuke Sara na Abraham na familia yake, Mungu atamsaidia bwana, azidi tu kutulia. Huyo jamaa sasa azidi kutulia, akumbuke story ya Sara na Abraham. Ehe, ama namna gani? Samahani kwamba wasikilizaji saa zingine I have to edit SMS zenye zinatumwa. Wacha nipokee simu mbili tu za mwisho alafu tupige break kidogo, alafu tutakaporejea tuko bado tunazungumza. Jah love.
Halo Jala.
Yes.
Baba Stacy.
Yes I.
Uko naongea na mwalimu wa dini Fuchaka wa makao makuu ya Roho Mtakatifu hapa Jerengani Kachibora.
Mwalimu wa dini, uko salama bwana?
Naam. Niko salama kabisa.
Huyu jamaa afanyeje?
Huyu jamaa kama angelijua mahali ambapo nipo, mungemwelekeza aje kwenye makao makuu ya Roho Mtakatifu hapa tuwape ushauri, counseling and guiding, wote wawili, kwa sababu yaweze hayo yako na tumeshauri wa familia nyingi kwa namna hiyo, na baadaye mmoja anapata uwezo wa kusalisha.
Yes. Na yanafanyika.
Kwa hivyo kama wangelikuwa karibu, wangekuja kwenye makao makuu ya Roho Mtakatifu hapo wapate ushauri zaidi, ama waende kwa mshauri mzuri. Ni dawa tu. Huyu mwanamume atasalisha, ninaamini katika Yesu Kristo atasalisha. Kwa hivyo kwanza ndoa isifunjike, kwa sababu kilichounganishwa na Mungu binadamu asitenganishe.
Aya.
Biblia, maandiko matakatifu yanasema. Kwa hivyo hatuwezi kumshauri ya kwamba akimbie ndoa hiyo. Kuna sababu, na umetoa mfano bora na yule mwenzetu kwamba Abrahamu naye aliishi miaka mingi bila kupata mtoto, miaka 25. Aliitwa akiwa na miaka 75, kati ya miaka hiyo na 100 ndiye akapata mtoto akasalisha. Kwa hivyo ahadi ya Mungu yawezekana imejificha, kuna swala fiche limejificha pale. Mungu ni rahisi ajidhihirishe kwenye utukufu. Kwa hivyo namshauri aweze kupata washauri wa kiroho, si washauri wote, washauri ambao wamejifunza mambo ya counseling and spiritually.
Asante sana mwalimu wa dini. Jah love.
Chala.
Yes.
Mimi ni Cleophas Mkanda kutoka Saboti.
Yes, Cleo.
Huyo jamaa wacha waachane na huyo bibi. Huyo bibi alifanya mbaya sana. Kumwambia ati alianguka na gunia, mimi huyo siwezi ishi na yeye.
Yes.
Sasa jamaa waachane na yeye.
Asafi sana. Asante sana Wilberforce Musonga kutoka Wadingo. Anasema huyo jamaa bana move on. Na move on kabisa. Ehe, alafu Francis Ochieng wakapretwa kule Saboti. Anasema bwana huyo mwanamke atoke tu kwa hiari, lakini sio kupea huyo mwanaume aibu. Natia huyo mwanaume aibu sana. Hiyo ni SMS imetumwa hivyo bwana, inasema hiyo design.
Wasikilizaji wetu, tupunge unyunyu kidogo, alafu tutakaporejea kila kitu kitakuwa sawa. Dakika 39 baada ya saa 8 mchana, nitakuwa narejea muda usiokuwa mrefu. Kumbuka itakapotimu saa 9 nitakuwa naondoka ndani ya studio. So